Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. Kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii especially Instagram, utakuwa umekutana na picha ya mtoto Patrick ambaye ni mtoto wa mtangazaji Casto Dickson pamoja na msanii wa filamu Rose Alphonse maarufu kama Muna. Sasa habari mbaya ni kwamba mtoto huyo amefariki dunia akiwa katika matibabu huko nchini Kenya. Watu mbalimbali walianza kumchangia mtoto huyu ili zipatikane fedha zitakazoweza kumsaidia katika matibabu yake. Taarifa za kuumwa kwake zilianza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kuonekana akiwa ICU akiendelea na matibabu, huku sababu za kuumwa kwake zikiwa bado hazijafahamika. Sasa mastaa mbalimbali wameposti kwenye kurasa zao kuhusu kifo cha mtoto Patrick ambaye amejizolea umaarufu mkubwa baada ya taarifa za kuumwa kwake kuanza kusambaa. Zamaradi Mketema ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha nia kubwa sana ya kuchangisha fedha ili zimsaidie mtoto Patrick. Kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, tumejitahidi ila Mungu ana mitihani yake, mikono inatetemeka ila ndiyo ukweli. Pati amefariki, pumzika kwa amani baba, aliandika Zamaradi Mketema katika ukurasa wake wa Instagram. Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, yani sijui niandike nini, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, RIP handsome wetu jamani, kammention mama yake Munalove, Mwenyezi Mungu akupe nguvu zote utakazozihitaji kwa wakati huu dada. Aliandika hivyo mwanadada Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram. Msanii Shamsa Ford ameandika, jamani jamani, tumbo la uzazi limeniuma sana kama mzazi. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, pumzika kwa amani malaika wangu. Aliandika Shamsa Ford kwenye ukurasa wake wa Instagram. Msanii wa Bongo Flava Billnass ameandika, ni ngumu sana kuamini, ila Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Mwenyezi Mungu awape moyo na nguvu wazazi wako, ni kipindi kigumu sana kwao, lakini kazi yake Mola haina makosa. Aliandika Billnass katika ukurasa wake wa Instagram. Msanii wa filamu maarufu Ray the Greatest kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya mtoto huyo na kuandika, I got nothing to say but God knows everything. We are all belongs to him. RIP mtoto wetu, mbele yako nyuma yetu, akammention mama yake pale Munalove. Video Vixen maarufu Tunda kwenye Instagram page yake aliposti picha ya Patrick kwenye caption akaandika, da RIP Patrick, Mungu amekupenda zaidi. Ilibidi niingie katika peji ya Munalove ambaye ndiye mama mzazi wa Patrick. Posti ambayo ya mwisho iliwekwa siku 3 zilizopita na iliandikwa, aliweka picha pale akiwa kwenye maombi, alafu kwenye caption akaandika kwamba hata kama una chuki na mimi, ila nakuomba nisamehe. Kama wewe ni mzazi na unaniombea hivi kwa mtoto wangu, huyu Baba wa mbinguni akusamehe. Kikubwa naomba Mungu adhihirishe. Mimi kama mama mzazi nimeumia sana na maneno hayo mlionivika na kumwambia mtoto wangu. Na kuomba hata kama umpendi mtoto wangu, naomba msamehe. Ila kama na wewe ni mama na Mungu amekusukuma uniseme haya uliamua, basi baba yangu wa mbinguni akubariki. Patrick ni mtoto wangu na ni rafiki yangu na ni kipenzi changu, ila ubarikiwe. Sina nguvu ya kufanya lolote zaidi ya kumwomba Mungu akubariki na kukusamehe. Mungu wewe ndio unanijua na si mwanadamu, na wewe ndio utaamua babangu. Hii ni posti ya mwisho ambayo Munalove aliandika kwenye peji yake ya Instagram kabla ya kumpoteza mtoto wake Patrick. Na mtazamaji wa Kidani Stars, kwa taarifa zaidi juu ya msiba huu wa mtoto Patrick ambao umeonekana kuvuta hisia za watu wengi sana, endelea kukaa karibu na Kidani Stars kwa kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.